Wapendwa, hawa mizeituni miwili wamekusudiwa kuwa taa na ushuhuda kwa taifa la Israeli kipekee wakati huo na dunia kwa ujumla. Ikumbuke kuwa siku za dhiki kuu zinatajwa kama siku za giza nene la kiroho kuliko siku zote katika historia ya mwanadamu au historia ya dunia. Na Mungu kama ilivyo kawaida yake tangu zamani hakujiacha pasipo ushuhuda. Utasoma nyumbani kwako katika Matendo ya Mitume sura 14 mstari 17. Bali katikati ya giza nene na kwenye mazingira ambayo watu hawaruhusiwi kabisa kuunena ushuhuda wake, ushuhuda na unabii wao mpaka kipindi chao kiishe. Wapendwa, swala lililovuta mawazo ya wengi kuhusiana na hao mizeituni miwili hii ni pamoja na maajabu na ishara zinazoambatana nao katika huduma yao. Na baada ya huduma yao, yaani ile namna wanaomaliza huduma yao, ishara kuu mbele ya adui zao itakuwa ni kitendo cha kufa, lakini hawakuzikwa. Na hatimaye kipindi wamekufa, Biblia inasema kwamba watu watapongezana, wale watapongezana wale waovu kwamba tumefanikiwa, wamekufa hawa, tumefanikiwa, wamekufa, wanapelekana zawadi. Lakini hatimaye katika kipindi hicho cha kupeana zawadi wataamka. Hapo ndipo watashangaa. Ni maajabu yanaonekana kushabihiana sana na maajabu aliyoyatenda Bwana kwa mkono wa Musa na Eliya. Wapendwa, ndio maana haya mizeituni miwili watu wengi wanahisi kwamba ni Musa na Eliya, kwa sababu wakati wa Musa maajabu mengi yalifanyika, maji kugeuka damu, Mambo chungu mzima yalitokea, mvua kufungwa kwa miaka 3.5, kama vile Musa alivyokuwa na mamlaka juu ya maji na kama vile Eliya nabii alivyokuwa na mamlaka kufunga mbingu mvua isinye juu ya nchi miaka 3.5. Hawa nao wanapewa mamlaka ya kuzifunga mbingu mvua isinye za unabii wao ambao ni miaka 3.5, kuipiga dunia kwa kila pigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wamefikiri kwamba mizeituni miwili Yohana, Musa, wengine wamefikiri labda ni Musa na mtu mwingine. Watu wamepredict namna tofauti tofauti, lakini kwa inaonekana itafanyika huko baadaye, imerelate au imefanana na ile miujiza iliyofanyika kipindi kile cha Musa na Eliya. Kwa hiyo tunathubutu wanatheolojia wengi kuamini kwamba hawa mizeituni miwili ni Musa na Eliya. Ajabu nyingine ni ile namna wanavyomaliza huduma yao duniani. Sio tu kwamba wanauawa na adui zao kushangilia kwa ajili ya kifo chao, ila zaidi sana wanafufuka mbele yao na kupaa mbinguni machoni pao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe baada ya mateso yale, baada ya vurugu zile na miujiza iliyofanyika na hata walivyouawa, baada ya siku 3.5 wanaonekana wanapata uhai tena, na kupata uhai muda mfupi wanainuliwa juu. Tuangalie Ufunuo Yohana 11:12-13. Biblia inasema, wakasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikiwaambia, pandeni hata huku. Wakapanda mbinguni katika wingu, adui zao wakiwatazama. Na katika saa ile palikuwa na tetemeko kuu la nchi, na sehemu ya 10 Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe hapa wakati ule wanaondoka kuna muujiza ulifanyika. Biblia inasema kwamba wakasikia sauti kutoka mbinguni, ilikuja sauti kutoka mbinguni ikisema, pandeni hata huku. Kwa hiyo waliitwa kupanda hata huko. Wapendwa, mazingira haya yanafanya unabii wao na huduma yao kuwa ya kipekee sana. Hii inaonyesha ni jinsi gani siku za kile kipindi cha dhiki kuu zilivyo na upekee wake kinabii. Haya yote yamewafanya wanatheolojia kutafakari kwa makini na kufikia kuwa na shule mbalimbali za mafunzo au mitazamo Kuhusu mashahidi hawa wawili. Wapendwa, hawa mizeituni miwili ni akina nani? Hebu tuangalie. Kuna mitazamo mitatu. Mtazamo wa kwanza unasema hauamini kuwa mashahidi hawa ni Musa na Eliya, kwamba watarudi duniani tena na kufanya huduma hiyo, kwa sababu aina ya huduma waliokuwa nayo na miujiza iliyofanywa inaonekana ndiyo hiyo walionayo mashahidi hao. Narudia habari hii. Mtazamo wa kwanza ambao wanatheolojia wanaiona, wanaamini kuwa mashahidi hawa ni Musa na Eliya, kwamba watarudi tena kufanya huduma yao, kwa sababu aina za miujiza waliokuwa wakifanya Musa na Eliya ndio hiyo ambao watakuja kuifanya hapo baadaye. Mtazamo wa pili wanasema kuwa hawa watakuwa ni Henoko na Eliya, kwa sababu Henoko hakufa na Eliya hakufa. Mtazamo wa tatu husema kuwa hawa ni watumishi wa Mungu wa kipindi cha dhiki watakaoitwa kwa huduma maalum kwa ajili ya siku za dhiki kuu, na sio wale akina Musa na Eliya. Wapendwa, katika mitazamo hii mitatu mimi nakubaliana na mtazamo wa kwanza kwa unaosema hivi, hawa mizeituni miwili ni Musa na Eliya kwa sababu huduma yao walioifanya kipindi kile inafanana na huduma ambayo watakuja kuiendeleza baadaye. Lakini kwa nyongeza tena tunaona kipindi kile Yesu Kristo amepanda juu ya mlima Tagai akiwa na wanafunzi wake Petro, Yohana na Yakobo. Ndugu zangu, pale Biblia inasema kwamba walionekana Musa na Eliya. Hawakuonekana Henoko na mtu mwingine, walionekana Musa na Eliya, na eneo lile likajaa utukufu. Wanatheolojia wengine wanasema kumbe wale watu Musa na Eliya walikuja kujadili naye kwa habari ya kuondoka kwake duniani. Lakini hiyo sio kazi yetu leo hii. Kitu cha kujua ni kwa sababu pia ndio waliomtokea. Sababu nyingine, hao mizeituni miwili watafanya miujiza mingi miujiza mingi kama ile walioifanya kipindi kile. Tuangalie Kutoka 7:17. Biblia inasema hivi: Bwana asema, katika jambo hili utanijua ya kuwa mimi ni Bwana. Tazama, nitayapiga haya maji yaliyo mtoni kwa fimbo hii nilionayo mkononi mwangu, nayo yatageuka kuwa damu. Wapendwa, huyo ni Musa wakati huo wa huduma yake. Tuone habari za Eliya, Yakobo 5:17. Eliya alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia kama sisi, tabia moja na sisi. Mvua isinye, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3.5. Hizi wapendwa, ndizo sababu zinazonifanya niamini ya kuwa mizeituni miwili wapendwa ni Musa na Eliya, na Mungu akubariki sana.